Hakuna kitu kikubwa sana katika maisha yetu kama upendo. Hii ardhi mnayoiona, kila mtu ambaye pua inaangalia chini, huku ndo kuna maisha yetu ya maisha. Huku duniani tunapita, lakini kiwiliwili kitaenda chini, roho itaenda mbinguni. Na siku ya mwisho maumivu utakayopata kwenye udongo inategemeana ni mema mangapi umeyafanya, mabaya mangapi umeyafanya. Mkiangalia nyewe wote hapa mna zaidi ya miaka 50, 60, 70 keki.
70. Tena nipe happy birthday.
Kwa hiyo mimi niseme kitendo hiki ambacho leo nimekionyesha na dada yangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Ukiangalia hii familia haina njaa. Mimi narudi, kama nitakosea mnisamee. Mko vizuri, hamna njaa, ila tu kila mtu alihitaji apate ile zawadi kutoka kwa baba yake, ili naye ajisikie kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya familia yangu.
Hatuna njaa.
Wakati mwingine mnaweza mkakaa msema, baba alifariki, baba alikuwa na maeneo makubwa, una kiasi gani? Wewe hamna bwana, babako alikuwa anakupenda wapi? Ile nayo inauma. Ni wachache wanaweza wakaacha, lakini kwake huyu naye alikuwa anaona ni haki yake ya kimsingi. Na mimi nikushukuru kwa kuridhia mjukuu, dada yangu pale, kaka yangu mkubwa na wajukuu. Huu upendo uanze kama familia.
Amen.
Inawezekana hawa hapa wakamwana wanataka waje Dar es Salaam kutembea na wao, sehemu pekee ya kufikia ni kwako, ni kwako na kwa huyu. Sasa mnakuta familia mmejiminya hivi kama ndizi kwenye mgomba. Tembeleaneni, mshauriane, msaidiane. Inawezekana hili eneo kwa upande mwingine tumpongeze na mjukuu kwa kujenga. Iwapo asingejenga ningekuwa imeshachukuliwa, japo hata utaratibu tunajifunza kutokana na makosa. Mimi niombe msamehe mjukuu, lakini bado nasisitiza wajukuu, nidhamu kwa shangazi zenu. Nidhamu, mkubwa huwa akosei hata siku moja, na hutakiwi kumwambia shangazi muongo, kusema huyu ni shangazi, hamna mtu anaitwa huyu. Kwa hiyo turudi kwenye mila zetu. Sisi wa Afrika tuna mila ya nidhamu. Lakini na huyu ambaye mtumishi mwenzetu huyu mwenye hili eneo, mimi naomba mnipe namba yake, mimi nitaongea naye, mimi ninavyojua nitaongea naye yule mtumishi, tutaliweka vizuri. Mheshimiwa Dasi, kopi ya namba, mimi nitaongea naye na mimi nitawapeni mrejesho. Lakini yale ambayo tumekubaliana, ile 210,000 kwa kila mtu tumtumie Dasi. Na nikuombe sasa dada, na wewe siku tukikuta hapa muje na soda tunywe tufurahie, siku tunakukabidhi yeye.
Hamna shida.
Eneo alipewa na shangazi ni la kwake. Huyu ambaye ameingia kwenye eneo lako, kwa kuwa sisi tumeshakabidhi hili, sasa wewe mshtaki huyu, sawa?
Sawa. Sawa.
Sisi tunakulipa ile pale na ile eneo lako tunakuwa tumemaliza.
Sawa.
Huku kwenye familia tena hamna mgogoro kabisa.
Hamna mgogoro
Haya, twendeni pale. Majukuu wako wapi?